Karibu mwanamichezo, tukiongelea kile kilichojiri viwanjani siku ya leo, Simba dhidi ya Al-Ahli Tripoli. Simba akiondoka na ushindi mnono kabisa, bao 3-1.
Yeah.
Hatari huku ile furaha ya wanasimba ikipigiliwa misumari na kuonekana kwa Elia Mpanzu aliye katika mavazi ya Simba Sports Club. Heavyweight Dullah, tupo utaratibu wa kujiunga na group, kisha twende tuanze moja kwa moja.
Of course kwanza kabisa niwaambie wana Simba jambo moja. Katika kipindi ambacho unahitaji kuwepo kwenye group, basi ni kipindi hichi. Asikudanganye mtu. Kipindi hichi mwana Simba unahitaji sana kuwepo kwenye group letu la Simba Pro, kwa sababu pale tutakuwa tunapeana mambo mbalimbali.
Oh yeah.
Kuanzia issue ya Mpanzu kabla hajatua Bongo tumewaambia lini anatua kwenye group, watu wamepata. Amesaini mkataba wa miaka mingapi kwenye group, watu wamepata. Lini alisaini hivyo. Kwa hiyo nafikiri watu wanabidi waelewe. Sasa ukitaka kuungwa kwenye group letu huo unapata updates, lakini hichi kipindi cha furaha pia tumeshinda, tutakuwa tunafanya discussion mbalimbali kwenye group na nini. We kama unaona unataka kujiunga, we mwana Simba ambao unatuangalia hapa, mimi na bwana Ball Boy. Utaratibu ni very simple. Wasikilize, utaratibu ni very simple. Usipige simu, sababu ukipiga simu utazuia wengine wasipate huduma, usio bwana.
Huduma itachelewa.
Wewe cha kufanya, tuma SMS. Naomba kuungwa kwenye grupu la Simba Pro. Sivyo, yani tukiona tu tutampa utaratibu mdogo, alafu then anajiunga.
Chapo.
Umeelewa? Kwa sababu pale unapokuwa kwenye group letu la Simba Pro unakutana na wana Simba mbalimbali, sehemu mbalimbali.
Yeah.
Huyu ana habari hii, huyu ana information hii, huyu amefanya hivi, huyu mwingine hivi. Kwa hiyo tunakuwa tunapeana pale update.
Updates, yeah.
Sasa unapokuwa hutaki kujiunga kwenye, unajiita Simba afu haupo kwenye group la mashabiki wenzio wa Simba maeneo mbalimbali, unapitwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo hichi kipindi na washauri watu wajiunge kwa wingi kwenye group letu la Simba Pro ili waweze kupata updates mbalimbali, au sio bwana?
Yeah.
Ya, kwa hiyo hivyo utaratibu ni very simple. Namba ya kutuma SMS ni 0626 62 96 44. Wale wanaolalamika kwamba namba haioni sijui nini, itakuwa ipo hapo kila muda, ipo chini hapo, ili mtu unaangalia video yako kwa raha, unasikiliza uchambuzi hapo uloshiba, una enjoy.
Una enjoy.
Namba ya kujiunga kwenye group ipo chini yako hapa, unaisoma tu, unatuma message, tupo kwenye tunakupa utaratibu wa kujiunga, unajiunga.
Sasa Dullah, leo Simba ameshinda.
Yeah.
Ameshinda, wazungu wanaita comeback. Comeback ya kibabe.
Tumefanya comeback of course.
Obviously mtu kachakaa.
Yeah.
Unauzungumzaje ushindi wa leo?
Of course kwanza ni ushindi ambao ni muhimu sana. Hilo ni jambo la kwanza. Ni muhimu kwa sababu tungetoa sare yoyote ya mabao, kwa sababu mabululu dakika za mwanzo tu wametuweka. Ina maana tungeruhusu, tungechomoa alafu ingebaki 1-1, still isingekuwa na faida kwetu.
Isingekuwa na faida ya.
Ina maana wangefuzu wao kwa sababu ya ile kanuni ya bao la ugenini. Umeona eh?
Yeah.
Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba hii game ilikuwa ina pressure kubwa. Kwa hiyo ushindi ulikuwa muhimu sana kwa sababu ukijaribu kufuatilia utaona kwamba hii mechi ilikuwa ina pressure kubwa toka mwanzoni kabla haijaanza. Ahli Tripoli walikuwa wanahitaji kushinda au kutoa sare ya mabao ili waweze kuprogress, lakini Simba walikuwa pia wana pressure kwa sababu hawajui Ahli Tripoli approach yao leo itakuwaje.
Itakuwaje?
Kwa hiyo ndio maana unaona game ilikuwa entertaining, yani inafurahisha kusema ukweli.
Yeah.
Na Simba imecheza vizuri overall, na hata Al Ahli Tripoli sio kwamba wabovu, wametupa kipimo kizuri, ila wamekutana na Simba yenye njaa, ndio maana wameweza kuconcede mabao 3-1.
Wamepasuka.
Ya, na walitupa pressure sana baada ya goli la kwanza kuingia. Nafikiri wana Simba wengi pia waliona kama mechi ishakuwa ngumu na nini, lakini kwa sisi ambao tuna uono mzuri wa mpira tukaona Simba kuna opportunity ya kufanya comeback na kuweza kushinda, na kweli ikawa hivyo ya.
Mambo yakajipa. Hey, tunaanza na goli la nani?
Of course magoli yamefungwa matatu. Kwa hiyo tuta review jinsi ambavyo Fadlu Davids alivyoweza kuwa surprise hawa Ahli Tripoli na kupelekea kuweza kuwafunga mabao matatu. Of course bao la kwanza amefunga Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis.
Kwanza ilikuwa ni surprise package kwa sababu katika mchezo uliopita kwenye kikosi chetu tulichopanga tuliopt kwenda na kikosi kile kile ambacho alikitumia kule Tripoli International.
Triple, yeah.
Lakini tukaamini kwamba kikosi kinaweza kikabaki the same, lakini outcome au approach ya mchezo katika dimba ya Benjamin Mkapa ndio inaweza ikabadilika.
Yeah.
Kwamba hatutozuia zaidi, tuta press zaidi na kushambulia zaidi na kutengeneza nafasi.
Nafasi.
Lakini akatu surprise. Kikosi kingine chote kimebaki vile vile, maeneo mengine yote yamebaki vile vile, ila kwa Balua ndo alianza Kibu Dennis.
Na Kibu Dennis, yeah.
Kwa hiyo ina maana wachezaji wengine wote walikuwa wale wale. Kwa hiyo bao la kwanza amefunga huyo huyo Kibu Dennis ambaye ameaminiwa katika mchezo mgumu dhidi ya Ahli Tripoli. Na of course tutaelezea kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa mfano bao la pili ambao lilifungwa, jinsi ambavyo yeye alichangia. Kwa hiyo bao la kwanza lilikuwa ni intelligence ya Jean Charles Ahoua ambaye aliweza kupiga indirect free kick ambayo ni outswing. Maana nikisema outswing maana mpira ulizungukia nje, ulizungukia yani ule upinde wa nje kwenda moja kwa moja. Lengo lilikuwa ni kwanza, namsifia kwa sababu gani? Lengo alilokuwa ameliweka la kumfikishia mpira Che Malone ambaye yeye ndo alikuwa yuko pembeni zaidi katika safu ya ulinzi ya Ahli Tripoli lilikuwa sahihi, kwa sababu kama angesema ule mpira utume kwa target man ambaye ndo Leonel Ateba, kulikuwa kuna possibility kubwa ya mpira kuchezwa na mabeki wa Ahli Tripoli kwa sababu walikuwa wamejaa zaidi eneo la katikati kulinda bao dhidi ya Leonel Ateba ambaye alikuwa yuko peke yake.
Kati yake.
Kwa hiyo ina maana alivyomtafuta Che Malone, alafu wakati Che Malone ndo anajaribu kuucheza ule mpira kuurudisha katikati, utaona Kibu Dennis pamoja na Debora Fernandes walikuwa wana space ya kuweza kuucheza ule mpira kama second ball. Kwa sababu gani? Kwa sababu wachezaji wengi wa Ahli Tripoli walikuwa karibu kabisa na Leonel Ateba ambaye ndo mshambuliaji wa kutegemewa. Yaani maana walikuwa wamejaa zaidi kwenye kile kieneo mbele ya bao ya goli lao.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana wanapojaa eneo lile, manake maeneo mengine yanakuwa yanabaki na wachezaji wa Simba bila kuwa marked. Kwa hiyo Kibu Dennis ndio maana aliweza kuwa na urahisi wa kuweza kuucheza ule mpira. Kwa hiyo ina maana Ahoua alitumia akili kuweza kumtafuta Che Malone ambaye alikuwa ni far post, kisha Che Malone pia kuset mpira kwa Kibu Dennis ambaye aliweza kufunga bao zuri alafu gumu katika mchezo muhimu ambao kwanza iliturudisha mchezoni kwa sababu Mabululu aliweza kutanguliza bao.
Alichafua.
Yeah, kwa hiyo hilo ndio jinsi ambavyo setup ya bao la kwanza lilikuwa zuri na bao likaturudisha mchezoni na kupelekea Simba kuweza kufunga tena mabao mengine mawili.
Ya, Leonel Ateba anaingia nyavuni.
Yeah.
Bao la pili.
Yeah.
Unalionaje hili bao?
Of course kwanza hili bao ni zuri sana. Kwa sababu gani? Kwanza kuna mambo mawili. Jinsi ambavyo build up ya bao lenyewe lilivyoanza, sababu ya bao kutokea. Unajua ukijaribu kuangalia hapa utaona scenario hii kwamba kwanza Fadlu unaona jinsi ambavyo ali set up. Unajua upande ambao ulikuwa una threat sana kwenye mchezo wa leo kwa upande wa Simba ni upande wa kushoto ambao mara nyingi ndo Kibu Dennis alikuwa anacheza. Utaona hapa jinsi ambavyo Simba imejaza wachezaji wengi eneo la kushoto, manake ni kulia mwa upande wa Ahli Tripoli. Kwa hiyo kujaza tu wachezaji wengi upande wa kushoto, tafsiri yake ni kwamba iliwalazimisha wale Ahli Tripoli kusogea upande huo maana upande wao wa kulia. Kwanza safu yao ya ulinzi ilisogea upande wa kulia, alafu viungo wa Ahli Tripoli walisogea zaidi upande wao wa kulia ambao ndio upande wa kushoto wa Simba ambao wanashambulia, ili kuzuia progression ya mpira usiweze kupita katika upande huo. Sasa mpira wakati upo kwa Mohamed Hussein, umeelewa? Mohamed Hussein alikuwa marked na wachezaji kadhaa, lakini alivyoachia mpira kwenda kwa Kibu Dennis, kulikuwa kuna namba kubwa wachezaji wa Tripoli walikuwa tayari wako tayari kumclose up Kibu Dennis asiweze kufanya kuwa na madhara, pamoja na yeye na Joshua Mutale wamekuwa surrounded na namba kubwa ya wachezaji wa Tripoli. Umeona? Kwa hiyo automatically Kibu Dennis alivyonyanyua macho hivi anamuona Jean Charles Ahoua akifanya movement katika safu ya ulinzi ya Tripoli pamoja na Ateba. Umeelewa? Kwa hiyo akatumia tu akili akauchopu ule mpira kwenda kwa lengo lilikuwa lifike kwa huyu Jean Charles Ahoua kama unavyoweza kuona hapa, lakini kwa bahati nzuri Masaudi aliweza kucheza. Good defending, alidefend vizuri.
Cheza
Safi. Kilichotokea nini? Mpira wakawa wale manake wale wa Ahli Tripoli wakawa wameregain possession, wamerudisha mpira kwenye umiliki wao.
Yeah.
Angalia jinsi ambavyo Simba walikuwa aggressive kwenye kupress hapa. Utaona baada ya mpira kuwa kwa Murad Al-Hadhli, namba kubwa jinsi ambavyo wamempress. Utaona Yusuf Kagoma ambaye ni kiungo namba 6 mkabaji amesogea juu hapa katika scenario hii kuungana na Kibu Dennis pamoja na Joshua Mutale kutengeneza ile excessive pressure kwa Murad Al-Hadhli. Anakosa option kwa sababu tayari alikuwa closed down na wachezaji watatu wa Simba. Akasema ngoja ni turn nipige pasi, safe pass kwenda kwenye safu yangu ya ulinzi. Akaachia safe pass ambayo ilikuwa mistake kwa sababu iliweza kwenda moja kwa moja kwa Ateba ambaye alikuwa amejiposition baina ya ma center backs wawili, na ikawa rahisi tu kwake kuweza kuscore. Sio kuscore bao kali, kwa sababu tayari unaona Ayman El-Tihara alikuwa kasogea kujaribu kupunguza lile goli, lakini kutokana na jinsi ambavyo uwezo wa Ateba kwenye kufunga, umeelewa, akauchop tu ule mpira ukaenda moja kwa moja golini.
Kwa hiyo Bwana Dullah, unataka kusema Simba imepata kilicho sahihi kwa muda sahihi?
Kwa Ateba, unajua watu wengi sana walikuwa wanasema katika mchezo wa huu tumchezeshe Mukwala.
Mkwala.
Nikawaambia jamani, Kama tunatumia kigezo hichi katika mchezo wa away ambao tulidefend, hata angecheza mshambuliaji gani usingeweza kuona ubora wake, kwa sababu haiwezekani muda mwingi wewe upigiwe tu mipira mirefu dhidi ya mabeki watatu wa Tripoli. Utafanya nini?
Yeah.
Muda wote ukijaribu kuangalia ule mchezo uliopita, muda mwingi sana Ateba alikuwa lonely mwenyewe peke yake katika mchezo ule, asingeweza kuwa na impact. Mchezaji wa eneo la ushambuliaji anapimwa katika mchezo ambao wanashambulia, ndio utaona tukiwa tunashambulia Ateba anakufa nini. Nafikiri watu wameona.
Yeah.
Murad El Khadri alivyopiga ile boko, Ateba ameweza kureceive ule mpira vizuri kabisa bila pressure.
Kachagua
Daiman Altihar, goalkeeper wa Tripoli, anasogea kumpress, anauchopu mpira kwenye far angle, unaenda kuingia nyavuni, tunafunga bao la pili.
goli zuri.
Tume impact ya nini? Ya kupress.
Yeah.
Wamezuia progression yetu upande wa kushoto, haijaweza kuzaa matunda. Kibu Dennis anauchopu mpira, wana regain possession, tunawapress kwa nguvu, tunaurudisha kwenye umiliki, tuna score bao.
Balua anatokea nje, anapiga kamba zuri, tumuite super sub.
Of course kwanza nafikiri ball boy wewe ni shahidi katika wachezaji ambao wanasimba wengi waliwabeza ni Edwin Balua.
Edwin Balua, yeah.
Nikarudia kusema kile kile katika mchezo wa away hakuna mchezaji yoyote wa safu ya ushambuliaji alionyesha ubora wake, kwa sababu approach ya game husika ilikuwa ni kudefend, na unavyo defend maana yake ni kwamba intensity yako inakuwa unaitumia kubwa maradufu, kwa sababu unafanya majukumu ambayo wewe hujazoea. Unavotumia intensity kubwa, unavokuwa aggressive kwenye kuzuia, basi tegemea kuona ufanisi wako wa kufanya yale mambo ya kiushambuliaji unashuka. Sio, unanielewa?
Yeah.
Ndio kilichokuwa kinatokea katika game ya away. Leo tumemwona katika game ambayo tunahitaji kushambulia. Na pia ukiachana na hivyo, hii bao la tatu linakupa picha mbili. Jinsi ambavyo Simba itakavyokuwa hatari msimu huu. Ukishambulia upo kwenye riski ya kufungwa, ikikushambulia ipo kwenye riski ya kukufunga. Ndio kilichotokea, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata kwenye hii bao lilipotokea, utaona namba kubwa, wachezaji wote 10 wapo kwenye eneo lao, wanajaribu kuzuia na kuwafanya wale Ahli Tripoli wasiweze kusawazisha bao.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hivyo kwa sababu namba kubwa ya Simba inazuia, automatically timu pinzani nao itaongeza namba kubwa kwenye kushambulia, kwa sababu ili kuendana na ile namba ya wachezaji ambao wanazuia.
Balance.
Ndio kilichotokea hapo.
Yeah.
Sasa unavyocheza dhidi katika mchezo kama Simba katika dimba kama Benjamin Mkapa, unajisahau kama unacheza na timu kubwa. Haya ndio atakayotokea. Kwa sababu gani? Baada ya mpira kupigwa nyuma kutokea safu ya ulinzi kwenda kwenye safu ya ushambuliaji, Shomari Kapombe anauclear ule mpira kwa kichwa, unaenda mpaka kwenye safu ya kiungo.
Yeah.
Kulikuwa kuna ni 50-50 baina ya Edwin Balua pamoja na Mohamed El Munir, left back wa Tripoli. Balua ana win ule mpira. Anavyo win anajaribu kuprogress now yeye mwenyewe kutokea eneo la katikati mpaka eneo la mwisho. Na kwa sababu namba kubwa tayari ya Ahli Tripoli ilikuwa kwenye eneo lao, automatically kule kulikuwa kuna wachezaji watatu wa Simba ambao ni Ateba ambaye alikuwa anajaribu kusupport lile shambulizi la hatari, pamoja na Kelvin Kijiri ambaye ana kasi naye alikuwa anajaribu Kwa hiyo ana maana pale hata kama asingechagua kupiga Edwin Balua, alikuwa na option ya kupiga pasi kwa watu wawili dhidi ya mchezaji mmoja wa Tripoli ambaye ndo alikuwa kabaki nyuma.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana yeye Edwin Balua aliamini kwamba hapa mimi naweza nikashoot na nikascore, kwa sababu nina space ya kushoot, stronger foot yangu ni upande wa mguu wa kushoto, na naweza nikakusanya nguvu nikashoot na goalkeeper Iman El Tihara asiweze kutoa ule mpira. Akafanya hivyo akascore na kuprove kwamba ni mchezaji ambaye anaweza kukuofa kitu kwenye eneo la ushambuliaji.
Ya ushambuliaji.
Kwa sasa nafikiri watu wasiwe rahisi sana kubeza wachezaji wetu, especially tunapokuwa tunacheza kwenye game ambazo zinahitaji kujitoa zaidi kwenye kuzuia timu yetu isiruhusu mabao. Mimi nawakumbusha kitu kimoja wana Simba. Mwaka 2021 tulikuwa na timu nzuri sana. Tulikuwa tuna Louis Miquissone, tulikuwa tuna Clatous Chota Chama, tulikuwa tuna kina Larry Bwalya na wachezaji wengine ambao walikuwa wana ubunifu, wana uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi na kufunga, lakini tulikuwa tuna washambuliaji kama huyu Meddie Kagere, umeelewa, kwenye ubora wake manake.
Ari Bwalya. Yeah. Yeah. Meddie Kagere, Chris Boko, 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 yeah.
Mugalu, naongelea kipindi Boko, umeelewa?
Yeah.
Tulienda away kucheza na Kaizer Chiefs, tukafunguka. Nafikiri watu wanakumbuka. Tulimiliki mpira na nini, lakini tulirudi nyumbani tulikuwa tumefungwa magoli 4 na 21 dhidi ya Kaizer Chiefs.
Ilikuwa 2021.
Kwa hiyo tunarudi hapa nyumbani tunashinda mabao matatu katika mchezo ambao tuliutawala kwa kila kitu na tungeweza kushinda mabao mengi mbele zaidi.
Yeah.
Lakini kwa mfano kama tungecheza kwa nidhamu katika mchezo ule, tukakaa nyuma tukawazuia wale Kaizer Chiefs wasiweze kupata walau hata bao moja au hata wapate bao moja waje nao na hapa, Basi tulikuwa tuna opportunity ya kuweza ku progress kwenye hatua ya nusu fainali baada ya kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo Fadlu alifanya jambo sahihi kwenda kuzuia kule Libya, kuwaheshimu wapinzani, wapo kwao, wana mashabiki wao, uwanja wao, full support iko upande wao.
Ipo kwao, yeah.
Kaja hapa kashinda 3-1. Kwa hiyo ina maana, na watu wasisahau kitu kimoja, huyu Fadlu ni kocha ambaye ana mbinu, ameshawa knockout ya Ahli Tripoli. Nafikiri watu wanakumbuka mwaka 2022 akiwa na Orlando Pirates. Yeye alikuwa kocha msaidizi, lakini kocha mkuu alikuwa Nsikazi.
Kwa mbili. Yeah.
Walifungwa mabao 2-0 kule South Africa.
2-0. Yeah.
Kocha Fadlu alikuwa kama msaidizi, lakini ana knockout mara ya pili. Safari ana knockout huyu Khatwi al-Shukri ambaye yeye alitoka katika kikosi cha Abu Salim. Huyu Shukri al-Khatwi ni kocha mzuri, ana mbinu.
Yeah.
Nafikiri watu wafuatilie. Alikuwa katika kikosi cha Abu Salim, Abu Salim Tripoli hapo hapo Libya. Aliwezesha hii Abu Salim Tripoli kufika hatua ya robo fainali ya kombe hili ile la shirikisho kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hiyo. Amewa knockout Kampala City, amewa knockout Olympique de Beja ya Tunisia. Kampala City ni ya Uganda.
Yeah.
Ameingia kwenye makundi, ameweza kufuzu, alipangwa kundi B. Wafika robo finali anakutana na RS Berkane ambao ndo alienda
Siku ya leo Bwana Dullah, man of the match upande wako alikuwa nani?
Wachezaji wengi wameperform, lakini kiuhalisia mimi kwa upande wangu naweza nika suggest awe goalkeeper Musa Kamara. Wajua kwa nikwambie kitu kimoja. Man of the match ni zile moment ambazo mtu anaziweka mchezoni. Unajua Kibu Dennis leo upande wake ulikuwa unazalisha sana mashambulizi. Amejitahidi sana kucheza vizuri.
Amejitoa.
Debora Fernandez alikuwa anafanya vitu vya hatari. Kwa mfano kama ile pasi alompigia Ateba afu goli likafungwa likakataliwa. Of course alimpigia Ahoua.
Apiga ahua.
Alafu Debra alipiga pasi fulani nzuri sana. Na ilikuwa ni mara nyingi anajaribu kuattempt pasi za design ile. Ingawa kuna zingine hazifanikiwi zinakuwa intercepted, lakini ameonyesha ana kitu ambacho anaweza kukioffer kutokea kwenye midfield kwenda moja kwa moja kwenye eneo la ushambuliaji. Zile through balls pamoja na direct pass kwenda nyuma safu ya ulinzi. Ana hicho kitu. Lakini kuna wachezaji wengi wameperform, lakini kwa nini nimemchagua Musa Kamara? Unajua Musa Kamara amefanya save. Kwa mfano kama wakati tunaenda kuscore bao la tatu, sekunde kadhaa tu nyuma alitoka kufanya save ya muhimu ya shoot ambayo lilikuwa limepigwa na Mabululu.
Apigwa na Mabululu.
Umeelewa? Lakini dakika kadhaa pia nyuma aliweza kuokoa pia mchomo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo ile michomo yote kwa mfano ingeweza kuzaa mabao, ina maana automatically tungekuwa tumeruhusu mabao ambayo either angetufanya tupate sare ya mabao au tufungwe kabisa.
Tumeongea mengine sasa. Tuishie hapo. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo ina maana unavofungwa bao la kwanza la pili, hata wewe mwenyewe automatically unatoka mchezoni.
Navurugika.
Lakini unavokuwa unaona kipa wako anajaribu kusave makosa yote ambayo yanafanywa na safu yako ya ulinzi, automatically lazima umappreciate. Na hata sio kwamba sisi safu yetu ya ulinzi haifanyi makosa. Kwa mfano hata bao ambalo tumeruhusu, of course ni mimi naona ni pia ni makosa ya kiulinzi ambayo yamefanywa na Che Malone ambaye alikuwa anajaribu kumpasia goalkeeper kwa kichwa ili aweze kudaka, kwa sababu kulikuwa ni yani ni distance ndogo sana kwa Che Malone kuweza kufanya vile. Maana either unaweza ukafanya vile ukampoteza goalkeeper wako, au mpira ukadeflect kama ambavyo umefanya pale, umegusa kwa Abdulrazak Hamza na kuwa kama second ball tu kwa Mabululu kuweza kuscore. Umeelewa?
Yeah.
Sasa inapotokea mara kadhaa goalkeeper safu ya ulinzi labda imefanya makosa, yule kipa sometimes anakuwa anajitoa kwa hiyo kwa leo zile saves ambazo amezifanya kwa upande wangu mimi zinatosha kumkabidhi man of the match, kwa sababu zimetuweka mchezoni na zilizotufanya sisi tuweze kushinda ule mchezo. Umeelewa? Kwa sababu kama ile attempt ya Mabululu ingeweza kuingia golini, tusingepata ile counter attack.
Yeah. Basi ne, yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo wangeenda kuanzisha katikati, wangefanya build up, wangepoteza poteza muda na nini na nini hivyo. Umeelewa? Basi mimi kwa upande wangu ndio hivyo bwana.
Ulikuwa nami Innocent Moshi Ball Boy pamoja na Heavyweight Dullah. Leo na kuacha uendelee kushangilia ushindi wa bao 3-1 za Simba, lakini na kuacha zaidi na furaha ya Elia Mpanzu.
Yeah.
Asante. Hii ni Simba Pro.